Kutoka shirika la Posta Tanzania, na yeye vile vile ni mbia wetu katika tamasha la Simba Day. Na upande wangu wa mwisho kabisa kule ni dada Catherine Chami, yeye ni afisa kutoka Ncard, kampuni ambayo inauza tiketi za Simba Sports Club na kwenye mechi zote za ligi kuu ya NBC, kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kwenye tamasha la Ncard, tamasha la Simba Day. Kwa hiyo wote hawa wako hapa na kila mmoja kwa wakati wake atapata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kimewasukuma kuongeza nguvu kwenye tamasha letu la Simba Day. Lakini wapo wabia wetu wengine ambao hawajabahatika kufika hapa hii leo, lakini ni sehemu ya wadhamini wa tamasha letu la Simba Day, si wengine ni benki ya CRDB. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa ajili ya kuelezea mambo machache kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club, hususan kuelekea katika tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day. Nyote mnakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kuitangaza tarehe hiyo na kuwaambia wanasimba kwamba siku yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha kongwe zaidi kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha bora zaidi na ndio tamasha mama ambalo limezaa matamasha yote ya mpira wa miguu unaoyaona barani Afrika. Sisi kwetu Simba Day imevuka kutoka kuwa tamasha la siku moja la kufurahia na sasa imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni maisha ya Simba Day. Imekuwa na wakati mgumu sana mwaka huu kupata tarehe ya Simba Day. Nyote mnafahamu ya kwamba Simba Day mara nyingi huwa inafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hasa hasa siku yake maalum ambayo tamasha hili lilizaliwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Lakini kutokana na mbanano wa ratiba hasa ya michuano ya CHAN ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa 9. Nayo mwezi wa 9 haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Baada hapo weekend iliyofuata, kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka, ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradhi, itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuiweka Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day. Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao, wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba Day lilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, Kwa maana Industrial Revolution, Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wana Simba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kulifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wana Simba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika, vyovyote utakavyokuwa umetingwa, vyovyote utakavyokuwa una shughuli ngumu kweli kweli, lakini fanya shughuli zako, maliza. Tarehe 10 tunakuhitaji Benjamin Mkapa kuja kwenye Simba Day. Hii ndio ile siku ambayo haina excuse kwa mwana Simba. Hii ndio ile Simba ambayo mwana Simba hautakiwi kuwa na vipengele vyovyote, sijui na kazi, sijui na nini. Acha kila kitu, njoo kwenye Simba Day. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, darasa la 7 wanafanya mtihani wa taifa. Darasa la 7 ukimaliza mtihani njoo Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba ambao mnatufuatilia hivi sasa moja kwa moja, kawaida Simba Day imekuwa na mfululizo wa matukio ambao mfululizo huu wa matukio unaunda wiki ya Simba. Na kwenye wiki ya Simba tunakuwa na matukio mbalimbali mbali ambayo yanafanya wiki hiyo kuwa na mwitikio mkubwa. Yako matukio ya kibiashara, yako matukio ya kijamii, yako matukio ya aina mbalimbali kwenye kunogesha wiki ya Simba. Sasa basi, wiki ya Simba katika msimu huu wa 17 wa Simba Day itazinduliwa rasmi tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Na kama ambavyo tumeanzisha utamaduni huu na umeonekana kuwa ni utamaduni pendwa kweli kweli wa kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam, na mwaka huu vile vile tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam. Nyote mnakumbuka mwaka jana tulikwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Morogoro mjini, na jambo lilikwenda bam bam kweli kweli. Tulipanda SGR hapa asubuhi, tukaenda mpaka Morogoro, tukakutana na wanasimba wenzetu wa Morogoro stendi ya zamani pale mjini, tukafanya uzinduzi wa wiki ya Simba na jambo lilikuwa zuri, lilipendeza kweli kweli. Sasa mwaka huu tunaendelea na utamaduni huo huo, na huo ndio utakuwa utamaduni wetu, kwa sababu Simba Day inafanyika Dar es Salaam, basi matukio mengine tuyafanye nje ya Dar es Salaam, kwa sababu pia huko kuna wanasimba wenzetu ambao wanahitaji kuona Simba yao na wanahitaji kupata mema ya Simba yao. Kwa kusema hivyo basi, Simba Day kitaifa mwaka huu wa 2025, msimu wa 17 wa Simba Day itakwenda kuzinduliwa mkoani Iringa. Narudia tena kwa ili mpate sehemu ya kuweka insert. Simba Day kitaifa msimu huu wa 17 tutakwenda kuizindua mkoani Iringa katika wilaya ya Mafinga, na tutaondoka Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 8 kuelekea Iringa wilayani Mafinga, ambapo uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mafinga vilivyopo Mafinga mjini. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa nyanda za juu kusini, kuanzia Ruaha Mbuyuni, kuanzia Morogoro, Mikumi, Ruaha Mbuyuni, Iringa mjini, Mafinga yenyewe, Njombe, Makambako pamoja na Uyole Mbeya, wote kwa pamoja Tukutane Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Awali wiki ya Simba katika majadiliano yetu tulipanga kuifanya Iringa mjini, na tayari tukawa tumeshawasiliana na wenzetu wa Iringa mjini na tayari wakawa wameshaanza maandalizi ya uzinduzi huo. Lakini baada ya maoni ya hapa na pale tukafikia makubaliano ya kwamba tuitoe Iringa mjini na tuipeleke Mafinga. Kwa nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wanasimba wa Iringa mjini ambao tayari walishaanza maandalizi ya kuiandaa uzinduzi wa wiki ya Simba katika eneo la Iringa mjini. Na badala yake sasa niwaombe wanasimba wote wa Iringa kwa ujumla wake na wanasimba wote wa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake, tukutane tarehe 31 Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tumewahi kufanya uzinduzi mara kadhaa hapa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine, lakini uzinduzi ambao tutakwenda kuufanya Mafinga safari hii haijawahi kutokea uzinduzi wa namna hiyo. Kwanza kwa wingi wa watu, pili kwa ukubwa wa tukio, lakini tatu kwa shamra shamra kubwa ambazo zitafanyika katika eneo la Mafinga. Nichukue nafasi hii kualika wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi kwenye uzinduzi huu, tunawakaribisha sana. Safari ya kuondoka Dar es Salaam kuelekea Mafinga itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tutaondoka hapa na msafara wa mabasi 10 kwa maana ya Costa ambao ni sawasawa na watu 280. Costa moja maalum itakuwa ni ya waandishi wa habari. Tafsiri yake ni kwamba waandishi wa habari 28. Nikiwaangalia tu hapa nawaona mnafika 100. Sijui tutafanyaje hapo wanangu. Na hatutaki kumwacha mtu. Kila mtu lazima aende Mafinga. Tutajua cha kufanya. Costa moja itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa Simba, kosta yao maalum. Kosta nyingine 8 zitakazosalia itakuwa ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye atahitaji kwenda Mafinga kwenda kuhudhuria uzinduzi wa wiki ya Simba. Na hakuna kiingilio, kwa maana ya kwamba tutakwenda bure, wanasimba wote tutarudi bure. Lakini andaa hela ya chakula pamoja na malazi. Sisi jukumu letu la msingi ni kuhakikisha wewe umefika Mafinga. Kama utaamua kulala msikitini ukifika Mafinga, ili mradi umefika na wewe umeweka historia ya kuhudhuria tukio la uzinduzi wa Simba Day msimu huu wa 2025. Katika magari 8 tutakayokuwa nayo, gari moja litakuwa la watu VIP. Kuna watu ni wana Simba halafu hawataki fujo, hawataki kelele kelele, hawataki mbwembwe nyingi. Kwenye gari lao wenyewe watakaa wametulia, wanakula mziki laini, hakuna Mungu kama wewe Bwana, mpaka tunaingia Mafinga mjini. Lakini magari mengine yatakayosalia yatakuwa ni magari ya kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo usije kushtaki wale kule wanapiga sana kelele au wale kule wanakunywa tangu tumeanza safari mpaka tumefika hapa. Hilo halitokuwa jukumu langu. Kama unataka kuishi kwa amani, lipo gari maalum ambao tutakuwa tumelitenga kwa ajili ya wale wanasimba wazima wazima wale ambao hawataki kelele. Tutawekea gari lao hilo, wakina Asha Dimani wakae humo bila kusumbuana na vijana. Twende kwa pamoja salama, turudi kwa pamoja, tuelekee na mambo mengine. Tukifika Mafinga tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutakesha usiku kucha, asubuhi tutaamkia viwanjani kuendelea na tamasha letu la Simba Day. Wale wote ambao watahitaji kwenda Mafinga na sisi, msisahau makoti. Kuna baridi vibaya mno. Alafu kuna gari moja maalum katika yale saba yale nimesahau. Kuna gari moja maalum. Hiyo nisiseme. Wahuni mtaanza ku nani? Mtaanza kurukaruka.
Tutakuwa na mkesha wa Simba Day, tutawatangazia tunafanyia eneo gani, watu wa Mafinga wanafanya hayo maandalizi. Lakini baada hapo, asubuhi yake tutakuwa na msafara wa kwenda kufanya harambee katika hospitali ya wilaya ya Mafinga kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kujenga sehemu ya watu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao katika hospitali hiyo. Si mmenielewa hapo? Nimeeleza vizuri eh? Ukienda Muhimbili kwa mfano, kama unasubiri kuchukua mwili wa ndugu yako, pembeni hapa kuna kasehemu unakaa unasubiri ratiba yako. Sasa na pale Mafinga tunakwenda kujenga kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya harambee pale kuchangisha hiyo fedha ili tujenge hicho kidude hapo Simba Sports Club, tuache alama kwa watu wa Mafinga na tuache alama kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tutakwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo na kuwatembelea wagonjwa na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa Simba makao makuu, na wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti tutashiriki kwa pamoja hapo. Baada hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga nzima ile kwa ajili ya kutamba, kuringa na kuonesha watu kwamba Simba iko hapa Mafinga. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga, na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga. Tarehe 1 tutapumzika. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni siku ya kitaifa ya Simba kujitolea damu katika hospitali zetu mbalimbali. Na nichukue rai hii kuwaagiza wanasimba, tuna haki sisi ya kujali maisha ya kila Mtanzania na tuna haki ya kuokoa maisha ya kila Mtanzania. Hivyo kila mwana Simba tarehe 2 ya mwezi wa 9 anawajibika kwenda kutoa damu kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na vituo kadhaa vya kutoa damu, lakini nitoe rai kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mikoa yetu, tujikusanye kwa pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 9. Kila mwana Simba, kila tawi, watu waende wakajitolee damu. Sisi ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Tunawajibika kuokoa maisha ya kila Mtanzania na tunawajibika vile vile kuichangia mpango wa taifa wa damu salama tarehe 2 ya mwezi wa 9. Na mimi nitatoa vile vile na damu yangu ni safi. Tarehe 3 ya mwezi wa 9. Chiko, hamna tamaji? Ah, vizuri. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutakuwa na draw ya Bonanza. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa na Bonanza ambalo lilishirikisha matawi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa tulifanya katika uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke.
Kwa hiyo na mwaka huu tamasha hili tunalirudisha tena kwa sababu lina faida kubwa kweli kweli. Tamasha hili linashirikisha matawi yote ya Simba Sports Club. Hivyo basi tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki bonanza hili tutawapa namba ya kutuma jina lenu ili matawi yaweze kushiriki. Na kwa nini tunaandaa bonanza hili? Kwa ajili ya kuyakutanisha pamoja matawi ya Simba, kwa ajili ya kutengeneza umoja na upendo kwenye matawi ya Simba. Ninafahamu vita kubwa na ushindani mkubwa uliopo kwenye matawi ya Simba, lakini kupitia bonanza hili tunaenda kuondoa hiyo misuguano isiyokuwa na sababu na msingi na kutengeneza umoja, mshikamano na mapenzi baina ya wanasimba kwa Simba. Kwa hiyo tarehe 3 tutafanya draw hii ya kushirikisha matawi yote ya Simba. Na hapa sio matawi tu ya Dar es Salaam, hata matawi ya Mtwara, matawi ya Mahenge, wote wanaruhusiwa kushiriki. Tuma jina lako, tutakuingiza kwenye orodha na tarehe 3 tutakwenda kufanya draw ya matawi hili ili kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja. Rai yangu na wito wangu, tunataka wanachama wa matawi husika ndiyo washiriki kwenye bonanza hili. Lengo la bonanza hili si kutafuta mbabe wala kutafuta mshindi. Lengo la bonanza hili ni kutengeneza hiyo nguvu moja ya vitendo. Kwa huna sababu ya kutuletea majeshi, huna sababu ya kutuletea wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Hakuna utakachokipata cha maana in terms of zawadi. Hapa tunatengeneza social relationship baina ya tawi na tawi. Kwa njoeni tushindane matawi kwa matawi. Chezeni wenyewe kwa wenyewe, msilete mamluki. Tawi lolote litakaloleta mamluki tutaliondoa kwenye mashindano na tutalizuia kushiriki mashindano yetu tena until further notice. Simba Legends na walitoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana pale. Wakina Haruna Moshi Shaban walipiga mpira mkubwa kweli kweli. Wakina Banka mwenyewe alipiga mpira mnene kweli kweli, wakina Mrope, yani watu walienjoy. Kwa hiyo na mwaka huu tutawaalika tena pale kama special appearance, waje watu wa enjoy. Lakini kwenye kunogesha zaidi tutakuwa vile vile na mechi ya mashabiki wa Simba wakina mama. Kwa hiyo tutakwenda kuwatangaza viongozi wao ili watengeneze timu yao. Lakini kwenye kunogesha zaidi kutakuwa kuna timu maalum ya vibonge ambao na wenyewe watashiriki bonanza hilo. Na ninapozungumzia vibonge nazungumzia vibonge kweli kweli, ambaye mtu mwenye kilo nyepesi ni 100 kwenda mbele. Kwa hapa wakina Mzaramo wanaingia kwenye hii timu, wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu, nani mwingine yule, Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Sawa bana, eh? Itakuwa na hiyo timu maalum ya watu wanene. Kwa hiyo na wenyewe bana Embet mtusaidie tupate jezi za watu wanene. Betway kumradhi. Sawa, hiyo ni tarehe bonanza itakuwa ni tarehe 3, tutawaambia tunafanyia wapi. Alafu bonanza lenyewe litakuwa ni tarehe 4. Hiyo ni tarehe 3 ambayo itafanyika draw. Hii timu ya wanene, timu ya wadada, timu ya malegend, hiyo yenyewe haitakuwa na draw, hao wenyewe automatic wameingia kwenye draw. Mshtue na Saidi naye yumo kwenye hii timu. Ukijiona we mnene tu una qualify kucheza hiyo timu, wala uhitaji vigezo vingine. Ukiwa tu mnene una afya ya kutosha, wewe una qualify. Tarehe 4 ni siku ya Matawi Day. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo wanahitaji kuzinduliwa matawi yao. Sasa kuweka sawa sawa, siku hii ya tarehe 4 tumeiweka specifically kwa ajili ya uzinduzi wa matawi. Tayari tuna matawi mawili hapa. Kwa hiyo kama kuna mwingine amekamilisha utaratibu wote, Awasiliane na mkurugenzi wa wanachama ya Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, awape utaratibu. Tarehe 4 ni siku ya kuzindua matawi ya Simba Sports Club. Tarehe 5 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Biriani Day. Kama ilivyo ada, siku hii ya tarehe 5 tutakwenda kupata lunch aina ya biriani kwenye kituo cha watoto yatima ambacho tutakitangaza na kukichagua hapo baadaye, tutawapa taarifa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikaa na watoto wale yatima mkagonga biriani, watoto wanafurahi, wanaomba dua na Simba tunaneemeka. Kwa hiyo tarehe 5 njoo na njaa yako, utashiba kwenye biriani ya Simba Sports Club. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndiyo bonanza lenyewe. Na kwenye hapa najaribu kuangalia kama tunaweza tuka kwenye hizi timu tutakazoziandaa tukapata na timu moja ya waandishi wa habari. Itakuwa nzuri eh? Basi imepita hiyo. Chiko, kwenye bonanza la matawi tutakuwa vile vile na timu ya waandishi wa habari, ila mcheze wenyewe. Hiyo limepita hilo. Bonanza letu litakuwa tarehe 6 ambayo tutalifanyia kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Niwaombe wanasimba wote tukutane hapo. Anayehitaji kuuza vinywaji anakaribishwa, anayehitaji kuuza vyakula anakaribishwa, anayehitaji kuleta michezo sijui kitu gani sijui hapo anakaribishwa. Kila mwenye biashara yake halali anakaribishwa hapo katika uwanja huo kwa ajili ya kuja kuwauzia wanasimba, na ni free of charge, hatukutozi chochote. Hiyo ndio Simba Sports Club, lakini tungependa waje wanasimba wafanye biashara hapo wanufaike. Tarehe 7 itakuwa ni Simba Day Fun Run. Hii siku ya tarehe 7 Jumapili tumeiweka maalum baada ya kutoka kwenye bonanza. Tarehe 7 tumeiweka maalum kwa ajili ya wanasimba kukimbia mbio za matembezi ya hisani. Utajua mwenyewe unakimbiaje, ukitaka kukimbia kwenda mdogo mdogo utajua mwenyewe, lakini ni Simba Day Fun Run ambayo tutaifanya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mbio zetu zitaanzia roundabout ya Aga Khan mjini hapa, tutapita daraja la Tanzanite, tutapita Coco Beach, tutakwenda mpaka Sea Cliff, alafu tutarejea mpaka Coco Beach. Tutafanya pale aerobic, kunyosha nyosha viungo. Baada hapo tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi kwenye matembezi haya, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa, ni bure, alafu ni bure tena. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Eh? Mmechoka kusikiliza? Na hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa Tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Kuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tuliitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025.